Kukutoa ndani ya kusudi la Mungu. Na lazima tufahamu ya kwamba baada ya Adamu kumkosea Mungu, kufanya dhambi niseme, mawazo ya mwanadamu yaliharibika, yakawa kinyume na mawazo ya Mungu, hayakuwa na muunganiko tena sawasawa na namna ambavyo Mungu alitaka tuwe, kama mwanzo ambavyo namna ambavyo Mungu alivyokuwa anawaza ndivyo na Adamu alikuwa anawaza. Sentensi Yesu alisema, sifanyi yale nitakayo mimi, lakini yale ninayoyaona Baba yangu akitenda ndiyo niyatendayo. Maanake ni muunganiko. Sasa baada ya Adamu kukosea, ule muunganiko wa mawazo ya Mungu ukawa umeingiliwa kati na adui. Baada ya kuingiliwa kati na adui, ndio maana Biblia inasema mawazo yangu sasa si mawazo yenu, so mawazo yangu ya juu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna utengano ulioingia katikati, kuna dhambi iliyoingia katikati ikaharibu mawazo ya mwanadamu. Sura 6 Mwanzo anasema kila alichokuwa anakiwaza mwanadamu kilikuwa ni kibaya sana. Mungu akakasirika akasema, akajuta, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Unaona hayo mawazo? Sasa ni muhimu sasa kuwa makini ya kwamba kumbe nisipopata nafasi, nisipompa Mungu nafasi kwa habari ya kuomba, mawazo yangu yanaweza kaingiliwa na adui akanishawishi kuwaza kinyume na kusudi la Mungu. Na kuwaza kinyume na kusudi la Mungu maana yake atakutoa kwenye uwepo wake, atakutoa ndani ya neno lake, atakutoa ndani ya muda wake, hata ruhusu umpe muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunapowaombea na nyinyi ni muhimu pia kutuombea, kwa sababu na sisi pia shetani hapendi tupate muda wa kutulia kusikiliza maelekezo ya Mungu kwa ajili yenu. Vivyo hivyo na sisi ambao tunawaombea nyinyi tunajua kabisa na yeye hawapendi nyinyi muweze kuishi sawa sana namna ambavyo Mungu anataka. Kwa ni muhimu tuombeane, sawa? Muhimu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana.
Amen.
Sasa Mungu hapa anatukumbusha mimi na wewe umuhimu wa maombi kwa kila mmoja. Lakini pia tufahamu, ni muhimu sana tufahamu ya kuwa kuna upinzani, na ni muhimu zaidi, la muhimu zaidi katika upinzani wote huo bado kuna ahadi. Tumehakikishiwa kuwa Mungu ni mwaminifu katika kutuimarisha na kutulinda tunapoendelea kufanyeje? Kumwamini. Tumehakikishiwa. Kwa hiyo usiwe na mashaka kwamba yawezekana nikiomba naye kupata mashambulizi. Nisije nikamwombea mtumishi alafu mimi nikapata mashambulizi nikashambuliwa. Tumehakikishiwa kuna tumaini. Mungu ni mwaminifu. Kwa nini mwaminifu? Unapotii maelekezo yake, yeye kazi yake iliyobaki ni kushughulika na mambo yetu. Ndio Biblia inavyosema. Kwa kuwa yeye anajishughulisha na mambo yetu. Kwa ili aendelee kujishughulisha na mambo yetu, lazima na sisi tufanye mambo yake, tutii maelekezo yake, sheria zake, taratibu zake, ili na yeye ashughulike na mambo yetu kwa habari yetu, watoto, familia na vitu kadha wa kadha. Ni muhimu sana. Sasa wakati huo Paulo anazungumza na anawatia moyo hawa Thesalonike, kuna mazingira walikuwa wanapitia. Kanisa la Thesalonike lilikuwa linakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ilivyo kawaida. Kila mtu hata hapa ana changamoto zake, si ndio?
Amina.
Hazifanani na hazilingani, na kila mmoja ana maumivu anapitia kupitia changamoto hiyo. Nitoa mfano mmoja siku moja nikasema kila mtu ana changamoto yake ambayo akileta kwako mwingine unaweza kaona si changamoto. Nikasema kuna wakati unaweza kukuta mtu amelazwa, anapitia shida, pressure iko juu, familia anakwambia baba ana mawazo, hana hela, lakini kwenye kaunti ana milioni 100. Kwake yeye ndio imemfanya awe na mawazo, ni ndugu. Lakini kwako wewe ni muujiza, na ni muujiza ambao kwanza si niseme uliopitiliza, hauwezi hata kuamini ukiambiwa hiyo ndio kwako, si ndio? Kwa umeona changamoto zinatofautiana kutokana kwa sababu ya mtu na mtu.
Amen.
Mwingine changamoto kulala tu kwenye mkeka ni changamoto, hajawahi kulala kwenye mkeka. Kwake anaomba, analia, Mungu naomba nipate godoro, sijawahi kulalia hapa. Maumivu anayopitia ni changamoto. Mwingine toka amezaliwa analala pale.
Yaani hiyo kwenye akili kwanza haipo. Umwambie kwamba hapa unajisikia vibaya, anakushangaa, si ndio? Mmenielewa? Kila mtu ana changamoto yake hapa, hazifanani.
Amen.
Sawa?
Amina.
Hazifanani. Sasa hao watu walikuwa wanapitia changamoto mbali mbali, walikuwa wanakabiliwa na changamoto mbali mbali. Watu wa Thesalonike kipindi hicho, kumbuka, anasisitiza tuombeeni ili neno la Bwana liendelee kutukuzwa kote kama ilivyo kwenu, na tuokolewe kutoka kwa watu wasio haki na waovu wasi. Maana anasisitiza si wote walio na imani. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanawasumbua, hawakutaka neno la Mungu lienee, walikuwa wanazuia kutokana na dini yao ya Kiyahudi. Kama ambavyo tulijifunza kile kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamuona hata Paulo namna alivyokuwa analitesa kanisa. Lakini sasa Mungu amemwokoa yeye, naye ameingia, lakini ameingia huku bado na yeye ana changamoto. Kwa sababu wakati analitesa kanisa hakuwa peke yake, kuna wengine ambao walikuwa naye na wao hawakupata neema ya kuokolewa, si ndio? Kwa waliendeleza ule mwendelezo wa mateso, waliendeleza ule mwendelezo wa kuwashtaki, mwendelezo wa kuwaua, kuwafunga gerezani, kuwatoa, kuwarudisha, kuwapeleka mahakamani na vitu kadha wa kadha. Hivyo vitu vipo mpaka leo vinaendelea kwenye maisha. Swala la imani ni swala nyeti, bado linamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji kuomba sana, tunahitaji kupata maelekezo. Ndio maana ni muhimu sasa kuongozwa na Roho ajue akuongoze namna ya kuomba kwa habari ya changamoto unazopitia. Sasa hao watu wa Thesalonike walipitia changamoto nyingi. Kulikuwa na kuteswa katika ule mji wa Thesalonike. Naomba tusome kile kitabu cha Thesalonike wa kwanza, hiyo hiyo sura ya kwanza na mstari wa 4. Uone nini kinapelekea kuomba. Changamoto waliopitia iliwapa uzoefu, wakawa ni wazoefu wa kuweza kuomba. Kwa nini? Kwa sababu changamoto yote ndio inayotufundisha, ndio inayotupatia maarifa, si ndio? Ndio inayotupatia maarifa. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Tayari? Wathesalonike wa pili sura ya kwanza na mstari wa 4. Tasoma. Hata na sisi wenyewe tunaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya subira yenu na imani mlionayo katika adha zenu zote na dhiki mnazozistahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawatia moyo kwamba pamoja na yote bado hamjamwacha Mungu. Pamoja na yote bado hamjakata tamaa. Mnaendelea kuwa na subira mkiamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atatutoa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna shida ya siku zote. Kila shida ina mwisho wake. Kila tatizo lina mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa anawatia moyo, Mungu ni mwaminifu, msiwe na wasiwasi. Endeleeni kusimama, endeleeni kuwa imara, endeleeni kuendelea kumwangalia Mungu. Pamoja na yote na adha, mateso, maumivu na dhiki, bado mnastahimili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kustahimili jambo kama maombi hayana nafasi kwenye maisha yako. Maombi ni akiba, inakusaidia kesho. Kuna wakati ambapo hutaweza kuomba, lakini akiba yako ya maombi itakusaidia. Ni muhimu sana kuwa na nafasi. Unapokuwa na amani, uwe ndio muda wako zaidi wa kuomba. Unapokuwa na dhiki na mateso, yale maombi yatakusaidia. Sisi wote tunafahamu unapopitia shida, mara nyingi sana kufanya maamuzi sahihi ni ngumu sana. Unamhitaji Mungu. Sasa Mungu hawezi kupata nafasi mahali ambako nafasi haipo. Lazima utafute, utengeneze mazingira mapema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ni kama mtu anayejisomea wakati wa mitihani, kabla ya mitihani na wakati wa mitihani, anaweka akiba itakayomsaidia kesho, kwa sababu si kila ambacho atakifanya kwenye mtihani kimefundishwa wiki iliyopita, vingine vina miaka zaidi ya miwili. Lakini kwa sababu ya akiba yake ya kujisomea, utaratibu wa kujisomea, anapata neema. Ile neema itamkumbusha. Huwezi kukumbushwa kitu ambacho hujakihifadhi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Hezekia Anamwomba Mungu akumbuke ni kwa sababu ya akiba ya maombi aliyokuwa nayo. Bila akiba huwezi kukumbuka, wala huwezi kumsisitiza Mungu, huwezi kudai haki yako kama huna akiba. Angekuwa mwingine alikuwa anaanza kulia, anaanza kuangalia watoto, anaanza ni kulia tu badala ya kuomba. Lakini kwa sababu ya akiba akakumbuka, neno lako ni taa ya miguu yangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Maana kazi yake ni kukusaidia, litakusaidia wakati wa uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi ni jambo la msingi. Unapopata nafasi omba. Ukiwa kazini kwako omba, ukiwa nyumbani omba, unatembea omba, umelala omba, unaoga omba. Hakuna mipaka ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Omba. Nilisema kuna vitu vingi sana vya kufanya, yako mambo mengi ya kufanya. Usiridhike, sawa? Usiridhike wakati mwingine na amani unaopitia.
Amina.
Hawa watu shida na adha viliwapa ujasiri, vikawasaidia. Adha kwao ikawa si ishu tena, bali wakawa na tarajio ya kwamba pamoja na haya tuendelee kumwamini Mungu, naamini Mungu ni mwaminifu naye atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Namba mbili, pia kulikuwa na watu wasio na nidhamu katika huo mji. Kumbuka, ndani ya kila jambo zuri, kwa jambo baya pia huwa likosi. Sawa?
Amen.
Ndani ya hilo kanisa, ndani ya hao watu kulikuwa na watu ambao hawakuwa na nidhamu. Kulikuwa na baadhi ya waumini walioishi bila nidhamu, waliokuwa wavivu na wanaoingilia mambo ya watu wengine. Na hili swala lipo mpaka leo, si ndio? Lipo mpaka leo. Kwa usije ukafikiri limeanza kwako. Sawa? Lilianza muda mrefu sana. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 12. 6 mpaka 12. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 12. Kulikuwa na baadhi ya waumini walioishi bila nidhamu, waliokuwa wavivu na wanaoingilia mambo ya watu wengine. Kwa haya unayoyaona siku hizi, unayosikia katika mazingira mbalimbali, hayajaanza leo, yalianza muda mrefu. Ndio maana Paulo anasisitiza, so kama mtu ni mvivu, maana yake anatafuta sentensi ya kujitetea pia. Kwa lazima neno liende liguse maisha ya watu, lakini libadilishe maisha ya watu ili watoke kwenye uvivu. Wathesalonike wa pili 3:6 nitasoma. Ndugu, tunawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni na nafsi zenu kutoka kwa kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Paulo anasisitiza, anawaambia jitengeni na mtu ambaye anaenda bila utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya makanisa kuna sheria na taratibu, ndio maana kuna viongozi na kuna watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na viongozi wanafanya kazi sawa na taratibu zilizopo, kwa maelekezo, kwa kufuata msingi, si ndio?
Amina.
Kwenye familia mtoto hawezi kutoka pale akasema akaazimisha kitu bila baba na mama kukubali, si ndio?
Amen.
Manake ni tatizo. Ukute mtoto Faraja akishachukua TV kapeleka kwa rafiki zake, wanaenda kuangalia mpira. Lazima utakuwa na maswali. Ameanza lini? Na ujue usipozungumza naye manake atazoea. Siku utakuta amehamisha na godoro akasema mimi naenda kulala kwa rafiki zangu, nimpeleka na kitanda changu ili tuwe tunasoma kule. Sasa kitu kinaanza taratibu taratibu pasipo maonyo. Kinazoea, kinakuwa. Tabia huwa inakuwa kutokana na namna ambavyo hauionyi. Usipoionya tabia yote iwe nzuri iwe mbaya, lazima iwe na maonyo. Umeelewa?
Amina.
Ukiwa na roho nzuri zaidi na yenyewe shetani atatumia fursa hiyo hiyo kuning'iniza. Ukiwa na roho mbaya pia shetani anatumia fursa hiyo hiyo kukuharibia na wewe. Kwa lazima kila kitu kiwe na kiasi. Sasa anasema tunawaagiza, ikiwemo mimi na wewe pia, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Jitengeni na nafsi zenu, mawazo yenu, mipango yenu, kutoka kwa kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Mstari wa 7, mnajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasisitiza kwamba kama watoto, kama waumini, anawaambia mimi Paulo ambao ni mtumishi wenu, kuna namna ambavyo ninaenenda. Sijai kwenda kiutaratibu. Leo niko kwa Mama Lecho saa 10 na saa 2 mpaka saa 6 muda wa kula. Saa 8 9 niko kwa Mama Faraja. Kesho niko kwa Mama Sinini. Wiki ijayo saa 12 moja kasoro tayari niko kwa mzee kiongozi. Huo ndio utaratibu. Hivi unajua kuna watu wanaishi hivyo? Kuna watu wanaishi hivyo na watumishi wanaishi hivyo. Ana mke na watoto lakini anashinda yeye ni kula kwa muumini huyu, yaani nyumbani kwake anakuja kulala, ashakula kote. Ashakula, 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 ashakula. Mpaka kero. Paulo anakataa, anasema hapana, sio taratibu. Ni uvivu. Anaomba saa ngapi? Asubuhi yuko kwa Mama Lecho. Kesho yuko kwa Mama Tesi. Kesho kutwa kwa Mama George. Muda wa kuomba ni saa ngapi? Anasoma neno saa ngapi? Anawahudumia watu saa ngapi? Kila jambo lazima liwe na mpaka. So kuna wengine imani zao zimekufa, zimeharibika kutokana na wale waliokuwa wanatuongoza, maisha wanayoishi. Paulo anasema hapana, mimi mwenyewe binafsi siendi hivyo. Mstari wa 8 anasema wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulifanya kazi, ili tusimlemee mtu kwa wa kwenu awaye yeyote. Anamaanisha nini? Hakuwa unajua mzee kiongozi, siku nyingi sijala nyama, ndio hiyo. Mama Lecho, haya na mwezi vitumbua kabisa nimevisahau. Mama Faraja, karanga zako vipi zinaendeleaje? Sio mnanielewa? Hakuwalemea. Yaani kinachokizungumza maisha ndio maisha yako hivyo. Kuna watumishi akiinua simu kiona unajua kabisa Mungu wangu. Hapa sijui nimwambie ama niseme simu imeharibika ndio maana singwa sijaiona. Yaani unajua kabisa eti hela. Nasema hapana, hatukuwalemea. Yaani yote hayo uone ya kwamba kumbe kuna vitu ambavyo sisi tulikuwa tunaviona kwa watumishi tunaona ni vya kawaida, kumbe si sahihi. Mungu amekuita, amekupa utaratibu na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi nafikiri ninaposema Mama George naomba mchele kilo 20, yeye hana mahitaji? Hana ndugu zake? Hana ndugu zake? Mama Lecho 1 2 3, huna ndugu, huna mahitaji. Mzee wa kanisa, ningepata 400,000 ningefurahi. Huna mahitaji. Ana watoto, ana mke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulifanya kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Mstari wa 9 anaendelea kusisitiza, si kwamba hatuna ya haki hiyo kama watumishi, kwamba labda nije naomba 1 2 3 kama mtoto kuomba labda nina shida, napitia changamoto fulani. Si kwamba hana haki, anaweza kaomba, si ndio? Lakini kuwe na utaratibu. Si kwamba hatuna haki hiyo, ila kwa makusudi ya kuwapa mfano wa kuiga, mfuate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nyinyi mjifunze kwamba mtumishi wetu sisi sio omba omba. Hapendi kuomba, anaishije? Na sisi ndio waumini wake. Mmenielewa? Mjifunze wenyewe kama kutoa mtoe kutoka ndani ya moyo, sio mimi nimewalazimisha. Mmenielewa? Ndio vina baraka hivyo.
Amina.
Muishi hivyo. Kila familia nilisema ina utaratibu wake. Baba hashindi mama kila nyumba, naomba chumvi, naomba mafuta kidogo, sukari unayo, majani ya chai. Watakuchoka mtaani. Watakuchoka.
Sawa? Si kwamba hatuna haki hiyo, ili kwa makusudi ya kuwapa mfano wa kuiga tufuate. Nataka mjifunze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana toka mwanzo niliwaambia, hamkuwahi kusikia nawaambia nataka kodi. Toka mwanzo mjawahi kusikia si nini jamani mwanangu yuko nyumbani hata siku moja. Nataka tujifunze kuanzia sifuri. Mazingira ambayo tulikuwa watu watatu, wanne, watano, tukaongezeka 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ili kesho msiwe na la kusema, muwe na ushuhuda. Kama tulianza hivi hivi, hatukuwahi kuchangishana mpaka mwisho, basi labda mimi huenda sijaamua kusimama vizuri, huenda labda sijaamua kufuatilia maelekezo ya mtumishi wetu. Basi uanze kufanyia kazi. Sawa? Kwa nini? Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina muda wake.
Wake.
Mtumishi amesimama hapa akasema nilikuwa maji nini, nilikuwa natumia kawaida. Umesikia sentence? Lakini kwa sasa nikasikia manake muda. Kila kitu kina muda wake. Huwezi kulaumu huku kote kote. Kote kule pia alikuwa anatumia, lakini hakuwa na maamuzi, hakuwa amedhamiria kama sasa. Manake ndani alisikia msukumo, nianze kufanya hivi. Nataka nifanye hivi. Ili nini? Aweze kushuhudia kwa wengine ambao yawezekana na wao walikuwa wanafanya kama alivyokuwa anafanya kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yote hayo tunajifunza. Mstari wa 9, mstari wa 10 anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Msiruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kiongozi yuko hapa anashinda kwa muumini, niambie mtumishi, yaani anashinda toka asubuhi mpaka jioni. Njoo mezani niambie, tutamuita tumuulize, wewe toka asubuhi mpaka jioni unashinda kwa watu unatafuta nini? Shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida ni nini? Kwa sababu kuwa mtumishi si shida. Mimi nimeanza kufanya utumishi hudumu nini, lakini nilikuwa nafanya kazi zangu pia. Mpaka nilipo Mungu aliponiambia sasa hivi sitaki kufanya chochote zaidi ya kazi yangu. Nikaacha. Mashahidi wako wengi watakwambia nilikuwa nafanya shughuli zangu. Na sikuwahi kwenda kuambia naomba hela, naomba nini, sina nini. Pamoja na huduma nilikuwa nahudumia watu. Niliheshimu. Nilikuwa nafanya kazi binafsi. Na mimi pia ndio maana nawaombea pia hata watumishi walioko mahali hapo wana kazi zao. Nawaombea Mungu awaimarishe zaidi, awabariki zaidi. Si ndio? Ili waweze kufanya kazi vizuri, waweze kuomba vizuri, waweze kutimiza ndoto zao na maono yao.
Amen.
Mstari wa 11 anaendelea kusema, maana tunasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Hii sentensi nilimwambia siku moja, ndo ambayo watu wengi wanaitumiaga sasa. Kujishughulisha na mambo ya wengine. Na hii ndio imepelekea mpaka utapeli waumini, watumishi wa design hii. Wengi wamekuwa ni matapeli. Nataka uone tu hii picha ili ujue kweli watumishi tuwaombee. Wakifika mazingira haya mpaka mtumishi anaanza kuongopa. Siku moja niliwapa mfano nikasema kuna kipindi kulikuwa na, ilikuwa miaka ya 90 na kitu, kulikuwa na matangazo ambayo yalikuwa yako ndani ya Pepsi. Kulikuwa na 100,000, 50,000, kubwa zaidi ilikuwa nafikiri shilingi milioni 10 au milioni 1. Kulikuwa na milioni 1, 10 mpaka 100 nakumbuka, kwenye Pepsi. Sasa muumini, mchungaji akaenda kutembelea muumini. Alipofika pale walikuwa na katoto kake. Yule baba ile familia alikuwa na watoto wawili, mmoja mkubwa mwingine alikuwa mdogo. Kwa wakawa wamenunua. Unajua kumnunulia mchungaji soda gani? Pepsi. Kaletwa soda kafunguliwa pale. Sasa kwenye mawazo wale walioleta ile soda hawakuwa wanakumbuka kama kuna zawadi ndani ya kifuniko kile. Basi muumini akanywa na katoto kakaja pale. Kama unavyojua zamani soda ilikuwa ni adimu. Mtoto anakomaa mpaka utampa.
Akamiminiwa na yeye kwenye kakikombe akanywa. Mchungaji akafungua kile kisoda, akakuta milioni 1. Ile soda amenunuliwa nani? Tunataka tujibu maswali. Tutoke sasa kwenye kwanza hela kwanza. Soda ni ya nani?
Muumini.
Ya mchungaji. Kanunuliwa mchungaji. Muumini vipi? Mbona mnataka kuharibu mpango? Tutoke kwenye mawazo ya zawadi. Soda ilikuwa imenunuliwa nani? Si ndio eh? Kwa mchungaji akichukua asenda na anakuwa anakunywa anafunika na kifuniko. Kwa akiamua kuchukua kifuniko akaweka mfukoni sio kosa. Ni amepunguza kwanza takataka ndani. Si ndio mzee wa kanisa? Mchungaji akakifungua kile kisoda, akakuta milioni 1. Akasema, aisee, Mungu ni mwaminifu sana. Nimeshinda milioni 1. Baba mwenye nyumba akawa amesikia. Shilingi ngapi milioni 1? Sasa fadhali bwana lete. Ukawa na ugomvi kati ya mchungaji na muumini wanakugombea. Sasa kutokana na shida aliyokuwa anapitia yule mtumishi, yule baba, yaani alisahau kama ni mchungaji. Alikomaa mpaka alimnyang'anya kile kifuniko. Yaani sio kumnyang'anya tu kiulaini, na matusi juu, achia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Lakini sababu kubwa nini? Yule mtumishi siku zote alikuwa anashinda pale. Hiyo na mimi nimekuwa naiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuwa hiyo naona. Kuna mtumishi mmoja, yani mpaka siku moja nakumbuka mpaka nikamwambia baba, sasa hii mama basi hawa anatupakulia sisi. Yaani ashakuwa kero mpaka mama tunakula saa 6 usiku. Yaani anakaa kuanzia saa 2. Sio kama mama alikuwa anatoa, sio mama yangu mzazi. Mama yangu ambao nilikuwa naye hapa mjini. Yaani sasa yeye ndo hapa kuu utakoma wewe. Sasa sisi ndo tunaumia watoto. Na anakaa mpaka saa 6 yule jamaa. Hebu piga picha mjini hapa. Na ana mke na watoto watatu. Na kipindi hicho sasa ndo mama mzee ndo alikuwa ameokoka, babangu mdogo. Kwa sasa sijajua kama alikuwa ndo anakuja kumtia moyo mpaka saa 6. Sijui. Na anasahau kwamba mzee ni askari, anatakiwa amke saa 11 kwenda jeshini. Kiasi, kutokuwa na kiasi. Kutokuwa na kiasi, na hiyo ndio ilifanya watu mpaka wakawa wanadharauliwa. Ukisema yule mlokole anaona, yani wale bwana jamaa wale, wasumbufu sana. Yaani wasumbufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Paulo anaonya kama kuna waumini mko staili hiyo, ndio wakati wetu sasa na sisi leo. Anasisitiza 11, kwa maana tunasikia wako watu waendao kwenu bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Na haya ndio wanaletaga umbea. Si hana cha kufanya. Mahubiri unayaonaje? Hivi mtazamo wako wa mchungaji anapovaa suruali zile za jinzi, na unaona mwisho utakuwaje? Mwisho wake. Si hana kazi hapo, hayupo tu, yani ndio kazi yake. Si umeelewa? Kwa sababu kuna kazi za kufanya, hawana cha kufanya. Ndio maana wasisitiza sio fanya kazi asile basi. Paulo anaonya, Mungu hapendi hivyo vitu. Kwa sababu mwisho wa siku vitatuingiza kwenye dhambi. Mtaanza kujadili, utajifanya huyu anamjua zaidi huyu, huyu mwingine yule pale, mimi yule namjua vizuri. Sasa mwisho wa siku mnamkosea Mungu. Mkimkosea Mungu, zile baraka za Mungu kuzipata kwenu ni ngumu sana. Sasa tayari mshaweka doa. Kuna kikwazo katikati. Ni ngumu sana kupata baraka za wazazi kama wazazi hawaheshimu, si ndio? Hawezi kukubariki. Matokeo yake zinageuka kuwa laana kwako. Acha niwape kitu. Biblia inaposema kwenye ile Mwanzo 12 anasema atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani. Hiyo sentensi unajua maana yake? Ukiishi vizuri na Ibrahim maana yake mlango umefunguka. Ukiishi vibaya mlango wa laana umefunguka. Kwa hiyo ni wewe mwenye maamuzi. Baraka ni wewe unaweza kuzikubali, ni wewe unaweza kuziruhusu ama ukazizuia. Sasa.
Tunazizuiaje wakati mwingine? Ndio hii kwenda bila utaratibu. Mtu huna kazi cha kufanya. Kwa nini? So Mungu alitaka muda ule uwe na cha kufanya ili abarikie kazi ya mikono yako. Hata kama ni karanga, basi ni bora uwe unauza karanga kuliko kuzunguka kwa watu, ili Mungu abarikie kazi ya mikono yako. Ako huko kadogo katakuwa. Wewe kuwa mwaminifu tu, Mungu anajua namna ya kufanya. Itaongezeka hiyo karanga, utapata tenda, utapata tenda, mwisho wa siku utaambiwa ulete tenda moja kwa moja unatuletea. Utashangaa tunatengeneza karanga nyingi nyingi nyingi, kesho unanunua kiwanda chako. Kesho unafungua kiwanda chako cha kupaki na kutengeneza, kukausha, tengeneza, unauza. Kwani wala hizi karanga tunazonunua special sasa hivi mtu alianzaje? Unafikiria alikurupuka tu? Alianza kidogo kidogo. Akatengeneza, akaimarisha, akawa mwaminifu na Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mstari wa 12 Paulo anasisitiza, basi tunawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo wafanye kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Anasisitiza sana, wafanye kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Yote haya ni kutengeneza nidhamu ndani ya kanisa la Kristo na ndani ya familia zetu pia. Ndio maana hata ndani ya familia zetu tunatamani kila mmoja apate awe na cha kufanya, asikae tu. Na mimi kama mtumishi ambao niko mbele yenu, Mungu ameniweka mbele yenu niwasaidie, sawa, kuwaombea kutoka kwenye changamoto mbali mbali, ili na nyinyi mfurahie kazi za mikono yenu. Ndio maana kuna maombi kila siku, naombea mtu mmoja mmoja. Mambo hayaendi vizuri, njoo mezani. Ndio maana niko hapa, hakuna fedha yoyote kuniona, ni bure. Nipo kuanzia saa 8 Jumatano, nipo hapa kanisani. Why njoo? Kwa nini mambo yangu hayaendi? Sababu ni nini? Na mimi nitakuuliza maswali, maelekezo nayokupatia unafanyia kazi? Kama unayafanyia kazi, tumwamini Mungu katika hili, acha tuendelee kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Hataki watu ambao wanazunguka zunguka mitaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anahitaji watu wenye nidhamu, ni muhimu sana. Mafundisho haya ni muhimu pia kuyafundisha ili waumini wajue wajibu wao. Mmenielewa? Kila mtu ajue wajibu wake, kwamba kazi yangu, badala ya kukaa unawaza saa hizi muda wote mtumishi anaingia, uwe na muda wa kuomba kwa ajili ya watoto wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza vitu kwa ajili ya familia yako na kesho yako. Nilisema mwaka huu Mungu kwanza, familia, halafu kazi. Mungu apate nafasi kwenye maisha yako, sawa, ili uweze kuitunza familia yako. Na ukiitunza familia yako vizuri, manake Mungu atafungua baraka, kazi yako itanawiri. Kwa nini? Kwa sababu nyuma ya kazi hakuna manunguniko, kuna amani, kuna maombi ya familia. Kama baba, kama mama, kama baba, mama ataomba.